Hapa yuko mwingine katika ule mtiririko wa ilmu ya Sheikh Muhammad Ayubu, yuko mwingine anafuatia, ambaye huyu wengi hawamfahamu, wanamuona kwamba ni msomi na nini, lakini hawajui kwamba ni chemchemu ile ile ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub kupitia kwa Sheikh Isa bin Uthman Baruti, lakini pia kupitia kwa Sheikh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhani. Wengi ukisema hivyo hawezi kuelewa, lakini siwezi kusema mengi juu ya bwana huyu. Niseme tu neno moja kwamba ana mambo ameyapata kwa Sheikh Muhammad Abi Bakri, ana elimu amezipata kutoka kwa Sheikh Muhammad Abi Bakri, wengi wetu hatukuzipata. Niishie hivyo tu, sieleze maneno mengi. Huyu ni kipenzi changu, ndugu yangu, mkono wangu wa kulia, Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Unapomtazama sahibul maqam Sharifu Jaafar, unapomtazama mudir Shamsul Maarif na mashekhe wote waliokuwepo, ukiwatazama tu unapata ilmu, na ilmu unayopata ni hii waliozungumza shekhe, akiwepo na shekhe wetu Shekhe Walid, tofauti ya ilmu ya dunia ilmu inayomwandaa mtu kuishi katika dunia yake kwa kupata, na ilmu inayomwandaa mtu kuishi ndani ya dunia yake kwa kunufaika. Ilmu ya dini, ukizitazama tabia zao, khushui zao, unyenyekevu wao na kujishusha kwao, unapata nafasi ya kujua tofauti aliyesoma dini na dini ikamkaa, na tofauti aliyesoma sekula tu bila dini. Nikakumbuka maneno nilipokuwa namsikiliza Sheikh Walid yanayosema salahu dunia bisalahi din wa salahu dini bisalahi ilmi. Kutengamaa hii dunia, dunia kukaa sawa ni kwa kutengamaa dini, na dini kutengamaa vizuri ni kutengamaa ilmu, ilmu kukaa vizuri. Ulimwengu hivi sasa umeelemea, nazungumzia ulimwengu wa Kiislamu, wa Waislamu. Mizani tumeipeleka zaidi upande mmoja, wazazi, upande ambao unamwandaa mtoto kupata sana, anapata sana, lakini ule upande ambao mtoto atanufaika sana na atanufaisha watu, huu upande tumeuacha. Kwa sura hiyo narudia yale maneno, nasema kuna kupata na kunufaika.
Mwenye akili anajali sana kunufaika, hajali kupata. Hata akipata kidogo, lakini manufaa yakiwa makubwa kwake ni kheri. Ulimwengu ulipokumbatia sana kupata, ndio matokeo yake umeharibika. Na utaona kwa sura hiyo dunia imekuwa kama jasad, kiwiliwili, mwili. Mwili kuweka vizuri, kuhudumia ni jambo zuri, lakini dini imekuwa kama moyo. Kiwiliwili kukaa vizuri ni lazima moyo ukae vizuri. Ala inna fil jasadi mudgha, zindukeni, hakika mna katika kiwiliwili kipande cha nyama, kijimnofu. Idha salahat salaha aljasadu kullu, salaha aljasadu kullu, kikitengamaa hicho kipande cha nyama kikawa vizuri kabisa, basi kiwiliwili chote kitakaa sawa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kikiharibika basi kiwiliwili kizima kimeharibika. Dini ikiharibika, ndugu zangu, tufahamu kwamba dunia itaharibika na dini imeshaharibika. Kuharibika kwa dini, Uislamu utabaki vile vile kwa dhati yake, kwamba ni mfumo ambao ni mtukufu na msafi kuliko mifumo yote. Lakini mtu dini ikawa haimo ndani ya moyo, ni kwamba yeye kaharibikiwa, ndio dini kuharibika maana yake. Hadhara hii, tupelekeni fikra zetu kubwa sana kwa kiwango kikubwa, kwa kuondoka na hizi dhana mbili. Tujali sana kunufaika, tusijali sana kupata. Nitakupeni mfano. Juzi tumetoka safari moja ya miji tulioweka kituo. Sheikh wa pale alituambia, bwana, mkipata fursa uko mnapokwenda, labda jambo hili tuliombe kabisa kwa sahibul maqam, na faragha zenu wenyewe tunaomba mtuombe Mungu katika mji huu. Kuna mtihani mkubwa sana hapa wa kufukuliwa makaburi. Tukastaajabu, mimi nikapelekea kwamba labda ni mpango wa serikali unataka kujenga barabara, kumbe sio mpango wa serikali, ni makaburi yanafukuliwa. Na tulipofika kuna mzee ambaye ilikuwa ni siku ya pili au ya tatu tu, siku ya pili tangu azikwe amefukuliwa. Lakini mbaya zaidi tukaelezwa kwamba amefukuliwa mtoto wa kike, alafu wale wafukuaji wakamwingilia. Hapa utaona yamesulihi maneno aliyosema kaka yangu Sheikh Walid kwamba mbwa naye anasoma, lakini alichokikosa ni nini? Akhlaq, tabia, ilmu ya tabia. Hadhara hii utakapoulizwa kwamba wasoma dini ili iweje, ili iweje, mwambie nasoma dini ili ulimwengu unufaike na tabia. Kwa nini umsomeshe mtu dini? Ni ili ulimwengu unufaike na tabia. Watu waliosoma wanaonekana walioendelea sana, Mtihani wao mkubwa ni utu. Utu, kukosekana utu. Anayesoma dini anakuwa tajiri wa utu, na ukiwa tajiri wa utu dunia unaiona utamu wake. Lakini ukiwa tajiri wa vitu tu, ukajaa watu wenye utajiri mkubwa katika mji huu kama ilivyo kawaida, lakini watu hao kukawa kumekosekana dini, watu hao hawana furaha na utajiri wao, kwa sababu hakuna kinachoondosha furaha kama hofu. Sasa hivi machafuko yanayotokea ya mauaji makubwa katika dunia, na Tanzania yetu imeingia katika orodha, si orodha ya kimataifa, lakini ni vile kila siku kusikia kuna mtu kauawa. Dodoma kule familia moja waliuawa watu watano, nadhani wiki iliyopita tu. Kila siku mara mtoto kamchinja mama yake. Kuna yule bwana yule tuambiwa kwamba kamtoa mwanamke figo, kamchinja, kamtoa figo, lakini akiulizwa asema niliahidiwa 1,300,000. Hii ni madhara ya hivi wazazi tunavyokimbia kuwasomesha watoto wetu dini kwa fikra, alghazwu alfikri, psychological war, vita ya kifikra iliyoingia ndani ya vichwa vyetu kwamba wasoma dini, huyo anasoma dini ili awe nani? Matokeo yake watoto wanawaua wazazi wao. Kuna mwanamke kamuua kwa mujibu wa vyombo vya habari. Mwanamke mmoja kule Moshi, nadhani maarufu, kamuua mama yake mzazi akisingizia kwamba mama yake kasafiri, mpaka iliposikika harufu ndio watu wamejua kwamba hapa mtu kauawa. Ni Arusha, ni Njiro Arusha. Na huko Arusha sasa nimekumbuka tukio lingine la yule bwana alikuwa anaambiwa anajipaka mafuta mwili mzima, alafu akijipaka mafuta mwili mzima kazi yake ni kuingia madirishani na kuingilia watu, watoto wa kike na wanawake. Hali hii ndugu zangu, hata ukawa na miliki ulimwengu mzima, lakini kama hakutokuwa na akhlaki na tabia, hutona ladha na utamu wa maisha yako. Dini ndugu zangu, idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila. Ahmad Shauqi katika maneno yake mazuri anasema hivi, watu wakijeruhiwa katika tabia zao, wakipatwa na msiba wa tabia, faaqim alaihim ma'taman wa awila, hawa watu wathibitishie matanga, kusanyiko ule wa kifo, wa awila, na kilio cha kwikwi. Hivi ndivyo zilivyokuwa hivi sasa familia nyingi. Mauaji yamezidi. Pale alikuwa ananiambia shekhe wa mkoa wa Mwanza kwamba tuombeni dua, huku Mwanza mauaji yamekuwa mengi kabisa. Lakini la mwisho sio mauaji tu, na watoto wa kiume kuolewa. Ndio, na watoto wa kiume kuolewa. Nilidhani kwamba ni jambo la ajabu huku Shinyanga. Watoto wa kiume kuolewa na wanaume. Hebu imagine umefanikiwa kumsomesha mtoto vizuri. Watu wasome sana sekula, sekondari wasome sana sekula, lakini sekula peke yake haitoshi. Ni ule mfano wa mbwa anayesomeshwa, ndege anayesomeshwa na kadha. Lazima kuwe na kitu kinachodhibiti ule usekula, vinginevyo bwana itakuwa mtihani. Hebu imagine, tasawwar kwamba umemsomesha mtoto Alhamdulillah, ikawa profesa, si ndio fahari yako? Ukiulizwa mwanao yuko wapi, anasomesha chuo kikuu, ni profesa fulani, ni profesa fulani, ni profesa fulani. Lakini yule profesa huna taarifa, una taarifa kwamba profesa yule na profesa fulani ni mtu mume na mke. Yule mwanao utamtazama kwa jicho gani? Utamfurahikia kwamba akija akijitambulisha kwamba baba huyu unayemuona, huyu mzee unayemuona huyu ni mume wangu zaidi ya miaka 10. Bado utakuwa umefurahikia kwamba profesa huyu ni profesa, ni profesa. Utafurahikia? Huwezi kufurahi. Kama huwezi kufurahi, salahu dunia bi salahi din, wa innama salahu din bi salahi ilmi. Kutengamaa dunia kuwa sawa ni dini kuwa sawa, na ikasi vinginevyo. Kutengamaa dini ni kutengamaa ilmu, sio tu kusoma ilmu, lakini kusoma ilmu sahihi. Na ilmu sahihi hupatikana kwenye vituo sahihi, na vituo sahihi vyatokana na waalimu sahihi, na waalimu sahihi wanatokana na silsila ya kiilmu iliyokuwa sahihi. Sio kila tu mwalimu, hapana. Ndugu zangu, nami niliona nitoe fikra zangu katika muhadhara huu kwamba wazazi tushikilie sana elimu ya dini, na namna nzuri zaidi ni kuhakikisha walimu tunawakamata vizuri. Sisi wazazi, walimu kuwathamini sana. Mwalimu amuone raha mtoto wako ili amsomeshe akiwa na furaha. Kuna vitu vinavyoitwa katika walimu positive reinforcement, yani vile motisha, motivation, kwamba lazima umpe motisha mwalimu. Isitoshe ile 2000 ya kila mwezi au 20,000 ya kila mwezi. Walimu wa dini wameshaumbwa kwamba ni watu wenye kukinai. Naona kama naanza moja tena. Asalamu alaykum warahmatullahi.